Wakizungumza na wanahabari, wananchi hao wameeleza kuwa changamoto wanazokumbana nazo kutokana na uwepo wa nyani hao, huku wakidai wanashindwa kuwadhibiti kutokana na kuwa nyani ni miongoni mwa nyara za serikali. Mwenyekiti wa mtaa Nyanza, Deogratius Kazili, amesema kuwa kero ya nyani imekuwa ya muda mrefu, huku akitoa wito kwa mamlaka husika kushughulikia swala hilo mara moja. Afisa mifugo wa manispaa ya Geita, Lee Kihangala, amesema kuwa shughuli za kuwakusanya nyani hao imekwisha kuanza, ambapo nyani wapatao 163 wameondolewa na kupelekwa katika hifadhi ya Moyowosi iliyopo mkoani Kigoma.
Yaani kama mimi ni muhanga, nilikuwa na mbuzi, yani kuna siku zikanilia, yani mpaka mbuzi 10 sasa zinakulaga hizi nyani. Kwa hiyo na mimi ni muhanga katika wakazi wa mtaa wa Nyanza. Mahindi mkipanda zinavuruga, maharage, yani kila kitu kwa kweli ni nyani wanatuharibia. Mimi ni muhanga kabisa, mbuzi 10 za kwangu, labda mpaka zikijeruhi wanadamu sasa. Ila mimi nilikuwa naomba wachukue hatua, watuondolee hizi nyani. Maana wengine tembo zikivamia kule wanasaidiwa, na sisi watusaidie wahanga wa mtaa wa Nyanza.
Kwa hiyo sasa ikawa ni changamoto kubwa, hatulimi mazao, wanaingia ndani, ukiacha mlango wazi wanaingia. Mazao tunalima wanakula, matunda wanakula. Ukiacha mlango wazi hata mayai ya kuku nakuta yote yameliwa.
Yaani kwa ufupi wanasumbua na hawajaanza leo. Hata hivyo nitakiwa kwa time mapema kabla hujaharibu mahindi. Kila awamu wananchi wanaharibiwa mazao yao, na mpaka nyani wanaingia kwenye nyumba wanachukua mayai ya kuku. Ndio changamoto kubwa sana. Wanaingia ndani wanachukua mayai. Wakikuta kama ni mbuzi ambaye hajakuwa vizuri bado hata siku mbili tatu, huwa anakamatwa, anatolewa utumbo. Na pia ni athari kubwa kwa upande wa mtaa wa Nyanza, kwa sababu watoto wadogo wadogo imekuwa ni changamoto kusema kuwaachia hata kuwatuma. Tunakuwa na hofu ukiwaachia wakati mwingine anaweza kabebwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatusumbua muda mrefu sana. Na kwa sababu shida moja tena, hao nyani wanaingia kwenye majumba, hata kuwe na geti wanaruka wanaingia. Au nyani wanafika mpaka kwenye shule ya sekondari Nyanza, wanafika kule kuta wanazagaa. Sasa hiyo itakubeba kutusaidia serikali. Kwa kweli tuna wakati mgumu sana juu ya nyani. Kwa sababu nyani kuna sehemu ambapo tukiwa wapelekwe, kama kubebwa wapelekwe kwenye hifadhi wakae kule. Kwa tofauti na hivyo, bila kutusaidia serikali, haya tunaona kama madogo, liko baadaye tunaweza tukapata shida, watoto kupotea au kuumizwa kabisa. Hasa kama nyani anaingia ndani anachukua mayai anakula. Na bado nyani huyo anaingia ndani, je, akikuta mtoto mchanga? Na bado tumeshaona mambo ya swala ya upande wa ufugaji, upande wa mbuzi. Mbuzi analiwa kabisa, anatoa utumbo. Kuna mbuzi mwaka juzi liliwa kwa Agostini kwa mama Zawa, mbuzi toa utumbo yote. Naona. Hata mimi pia ni shahidi, siku moja mdogo mmoja amekimbiza nyani, ilimuulia kwa spidi kubwa sana. Na mabebe kwa watu wakubwa ina maana ingemlarua. Kwa hiyo aliiponda.
Naitwa Joan Juliana Zakaria, ni mkazi wa mtaa wa Nyanza. Kama mnavyoona hapa ni kwa Mzee Deo. Nyani zilikuja, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Hapa nyumbani kulikuwa hamna mtu, mama alikuwa ameenda hospitali, si wengine tulikuwa shule. Maana hapo si wengine ni wanafunzi. Kwa hiyo nyani zikavamia kuanzia kwa kuta juu, zikala. Naona kama hapa ni zinakuwa zinakuja zinangoa, zinakula haya mabua haya. Haya hapa haya. Zinangoa zinakula. Huko kote zilikula. Kwa walivyokuja kilipokuja kikaitishwa kikao hapo, wakaongea wakatoa kero zao. Kidogo sasa hivi nyani zimepungua, lakini ndio kama hivi mnavyoona zilivyokula shamba letu. Ndio mahindi yaliyobaki ndio haya hapa tu, huko upande wa huko chini. Ndio mahindi tu tuliobakiwa nayo yani. Kwa hiyo kila sehemu nakuta hata ni hindi moja moja zinaenda, kama mahindi tulikuwa tumepanda mawili, moja linangolewa linaliwa, linabaki moja moja. Kwa hiyo nyani wametuletea hasara sana katika mtaa huu, kwa maeneo baadhi ambao kama sisi hapa tulivyokumbwa na hilo tatizo la nyani kula mahindi yetu.
Jina naitwa Deogratius William, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyanza, mtaa ambao unapatikana katika kata ya Kalangalala na ni kata ambayo iko katika mji huu wa Geita, katikati kabisa ya mji wa Geita. Tatizo tulionalo katika mtaa wetu ni nyani wanaotoka katika hifadhi yetu ya hapa mjini katika kata yetu hii. Nyani hawa ni wamekuwa ni tatizo kabisa katika mtaa huu, maana wamekuwa wakiharibu mazao ya watu, wamekuwa wakiharibu matunda, lakini wamefika mbali kabisa, wameanza hadi kuua wanyama kama mbwa, kuku.
Sasa wanakoelekea wataanza pia kuua binadamu, hasa watoto ambao watoto wanapokuwa haupo nyumbani unakuwa na mashaka na wasiwasi kabisa kwamba huenda nyani wale wakaanza kuwadhuru. Sasa tulikuwa tunaomba serikali ilitazame swala hili kwa ukaribu kabisa, maana mazao kama mahindi yani yenyewe ndio hatuwezi kuzungumza vyovyote, maana yameshaathiriwa zaidi, na nadhani mwandishi unaweza kawa shuhuda wa mazao haya, unayaona yalivyovunjwa vunjwa, hakuna namna yoyote ya kufanya. Na sisi kama wananchi hatuna namna ya kukusanya nguvu zetu tukafanya kuwakimbiza, maana kwanza hatuna mbinu hizo, hatuna vifaa wala haturuhusiwi kwa sababu tayari hii ni hifadhi. Kwa hiyo tunaomba wahusika hasa maliasili waweze kufika haraka iwezekanavyo ili waweze kusaidia kabla madhara hayajawa makubwa. Kama ilivyo mara nyingi huwa Watanzania tulivyo na Afrika kwa ujumla, tunasubiri madhara yamekuwa makubwa ndio tunaanza kujitokeza na kuanza kushughulikia. Ila uwezo wa nyani hawa hawezi kutuzidi akili sisi binadamu. Uwezo ni kwamba tunao wa kuweza kupambana nao. Kwa hiyo tunaomba wahusika ambao tayari wana mafunzo, wana vifaa, wana namna wanavyojua wanaweza kupambana nao, waweze kujitokeza kabla ya madhara hayajawa makubwa. Maana hali inaenda kuwa ngumu, maana majengo ya watu yanachafuliwa, matunda huwezi kula, lakini pia wamefika mbali, wanaingia hadi ndani ya majumba, na wakati mwingine mpaka wanakuta chakula wanakula, wakikuta kitu chochote ambacho kimehifadhiwa ndani wanaharibu.
Naitwa Lee Kihangala, mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira katika halmashauri ya mji. Ni kweli hata kwenye kikao cha baraza kilichopita yalitokea malalamiko haya kwenye kikao, na bahati nzuri siku hiyo ya baraza ndio walifika wataalamu, maana tuliwaalika wataalamu kutoka TAWIRI na TAWA, na walianza kazi siku hiyo hiyo, na katika awamu ya kwanza waliweza kukamata nyani 96. Nyani hawa tuliwasafirisha kupeleka katika hifadhi ya akiba ya Moyowosi ambayo iko katika wilaya ya Kibondo. Na kwa kuwa tatizo bado ni kubwa, kwa sababu kama mnavyofahamu msitu wetu wa Geita ndio ulikuwa una miti ya kutosha na matunda ambayo nyani hawa walikuwa wakila, lakini bahati mbaya unavyoona hali ya hifadhi zetu ni kwamba zimevamiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo miti ile ambayo ilikuwa inatoa matunda na chakula cha nyani hawa ikaelekea kupungua. Kwa hiyo nyani kama nyani wakaamua kumigrate kutoka katika hifadhi, wameenda maeneo ya mgodi wa dhahabu wa GGM. Eneo lile la mgodi ukiangalia kidogo miti yao wamehifadhi vizuri, na vile vile kuna mabaki mengi kwa sababu watumishi wa mgodi ni wengi. Kwa hiyo yale mabaki ndio nyani wanakula kwa wingi. Kwa kawaida wanyama wanapopata chakula kwa wingi wanazaliana sana. Kwa hiyo nyani ni wengi sana katika eneo la mgodi na kuja katika mitaa uliyotaja Nyanza, Nyamalembo, pale Mike One kule kwenye nani geti lile kwenda Ikumbayaga, na kote huko tumezunguka na tumekamata idadi kubwa ya nyani, kwa sababu awamu ya kwanza tukamata 96 tukapeleka. Awamu hii ya pili tulipeleka nyani 23 na jana tumepeleka nyani 44. Kwa hiyo jumla tumeshapeleka nyani 163 na tunaendelea kuwapunguza. Wakamata. Tunachofanya sio kuwapunguza sasa. Unaposema unapunguza ni kama unawaondoa uhai. Tunawahamisha. Tunaondoa katika maeneo ambapo wanaleta adha huku kwenye makazi ya watu na mgodini, na tunapeleka katika maeneo sahihi ya kuishi ambayo ni Moyowosi.